Amen.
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 Jo kazi hiyo, na hajasema uongo, anasema ukweli.
Amen.
Lakini alikuwa na kusudi.
Amen.
Mnisikie vizuri. Sasa sikiliza Paulo, mtu ambaye anajua kula alikotoka, hacheze na imani yake, hacheze na wokovu yake, hacheze na huduma yake.
Amen. Amen.
Kama kuna gharama unajua kwamba si kwa nguvu zako umekombolewa, usicheze, kuwa mkali kwa kile Mungu amekupea.
Amen. Amen. Amen.
Kuwa mkali kwa kule Mungu amekutoa.
Amen. Amen.
Aha.
Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Huyu mtu akafanya nini? Akamtoka. Sasa sikiliza, ule mtu anaweza kuwa ni wewe.
Amen.
Kwa sababu hawezi kujiweka mbio kuwa Paulo, inaweza kuwa ule mtu ni wewe.
Amen.
Sasa katika maombi haya isikuwe kizuizi.
Amen.
Neema ya Mungu iko.
Amen.
Kwa sababu huyu mtu alipata faida, ule dada alipata faida.
Amen.
Wakati ile pepo ilimtoka akaanza kumtumikia Bwana.
Amen.
Lakini wakubwa wake ndio wakawashtaki Paulo.
Amen. Amen.
Wakawashtaki. Na ule mtu anaweza kuwa wewe.
Amen.
Wangapi umevunja moyo?
Amen.
Wangapi umewatolea ushuhuda wa uongo?
Amen.
Wangapi umewachanga changa?
Amen.
Huyu anakuita umewachanga changa. Mko hapa.
Amen.
Majirani. Wewe umetoka hapa unaenda nyumbani unasubiri wakuje tu wewe useme ukweli. Nani alisema ni mama nani? Mama nani?
Amen.
Njoo alisema hivi.
Amen.
Mama nani? Hapana, mimi sikusema hivyo, mimi nilisema hivyo. Sasa umekuja kuomba nini?
Amen.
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 Leo Mungu aguse moyo wako.
Amen.
Akubadilishe.
Amen.
Mungu aguse moyo wako.
Amen.
Akubadilishe.
Amen.
Sikiliza vile nilivyowaambia kwamba hivi vitu vya roho havipewe na pesa.
Amen.
Hivi vitu vya roho vinapewa na utiifu na unyenyekevu.
Amen.
Ukikuwa mtiifu na unyenyekevu, Mungu atakuinua design nyingine ambayo haukufikiria.
Amen. Amen.
Huyu mtu aliyokuwa anaitwa mchawi, Filipo alipokuja akamubatiza. Huyu mtu alikuwa na mali, alikuwa na pesa ambaye alikuwa anapata kwa njia ya wizi, njia mbaya. Lakini alipoona Petro na Yohana wanakuja, wanawekea watu mikono, watu wanajaa na Roho Mtakatifu. Lakini yeye akasema, Bwana, mimi nina mali, mchukue mali mnipe na mimi hiyo nguvu, ili na mimi nianze kuombea watu wanapokea. Petro alimwambia nini? Matendo ya Mitume 8:20 21. Anza 20 21 22. Petro alimwambia nini ili tuingie katika maombi ambayo tulikuwa tumepanga siku ya leo?
Kitabu cha Matendo ya Mitume 8:20 hadi 21. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Gharama ya Mungu, wapendwa, gharama ya Mungu wasikudanganye ya kwamba utaipewa na pesa. Hapana. Gharama ya Mungu tunaipokea kwa unyenyekevu na utiifu.
Amen.
Ninawahubiri ukweli.
Amen.
Na ninahitaji pesa.
Amen.
Lakini sitaki pesa ya uongo.
Amen.
Ukitaka kunipa uguswe na moyo.
Amen.
Ukiona moyo ni mzito, acha tuzidi kukuombea.
Amen.
Mungu wakati atapofungua moyo, utatoa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Lakini nikuambie kwamba toa upokee. Hii kazi ya Mungu inayokuwa ndani mwangu inakudanganya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vitu na vitu vinaugusana.
Amen.
Kama unataka vitu, toa kwa ajili upate vitu.
Amen.
Lakini kwa huduma Inaomba unyenyekevu na utiifu.
Amen. Amen.
21.
Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili.
Hauna sehemu katika jambo hili. Jambo haihitaji pesa. Aha.
Kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
Amen.
Amen.
Moyo wako ni chuma. Moyo wako ni sumu. Moyo wako ni nyoka.
Amen.
Moyo wako ni mzito, ni mawe.
Amen.
Hawezi. Oh, watu wa Mungu. Hawezi. Mungu ndiye anajua moyo wako.
Amen.
Si ndivyo? Endelea.
Basi tubia uovu wako huu ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako.
Amen.
Amen.
Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Ninajitambua kwa mawazo yangu, kwa mipango Kwa matendo yangu.
ninajitambua kwa mawazo yangu, kwa mipango yangu, kwa matendo yangu. Nilikuwa kinyume na neno lako. Leo ninavunja moyo wangu, ninavunja mawazo yangu. Vyovyote nilikuwa na wazo, vyovyote nilikuwa na pango, vyovyote nilikuwa na tenda kinyume na Roho Mtakatifu, kinyume na Roho Mtakatifu. Leo ninavunja moyo wangu. Leo ninavunja moyo wangu. Unisamehe, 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 unisamehe.
Unisamehe. Unisamehe. Unisamehe.
Unioshe, osha moyo wao, osha mkono yao, osha mwili wao, osha mawazo yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unitakase. Anza kuomba, anza kuomba. Design yote utaomba ili utaona ya kwamba Mungu atakusikia. Omba.
Baba nioshe dhambi zangu, nioshe Baba, ukanioshe. Baba nioshe maneno ya kinywa changu. Basi unioshe Baba, unioshe kwa damu ya Baba, unioshe kwa damu ya Baba, unioshe, unisafishe. Baba naomba utakaso wako. Yesu Kristo unitakase, Masia unitakase. Baba takasa maneno ya kinywa changu, takasa mawazo yangu, takasa akili zangu, Jehova unitakase. Baba unitakase, Jehova naomba utakaso wako. Baba takasa
Mwambie Bwana, muombe Mungu msamaha, muombe Mungu msamaha makosa yote umetenda mkujua na kutokujua. Watu umebeba kwa moyo wako, yale umetenda, yale umetenda, yale umetenda, moyo wako umejua. Mwambie Bwana, ninakuhitaji, uniwezeshe katika maombi haya, nibadilike, maombi yangu yakufikie. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Usijihukumu, usijilaumu. Yesu alikuja ili akukomboe, ili akusamehe. Omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha. Vunja moyo wako, vunja moyo wako. Yeye anaona sirini, anakuona, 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 anakuona. Omba msamaha, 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 omba msamaha. Itisha damu ya Yesu, itisha damu ya Yesu. Mikono yako imegusa, kinywa chako imeongea, mawazo, mipango, matendo. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, alika damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Akutakase, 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 akuoshe. Ita damu ya Yesu, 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 ita damu ya Yesu.
Unioshe, unitakase, unitakase. Ninaomba damu yako, ninaomba damu yako, ninahitaji damu yako. Unisafishe, unisafishe. Damu yako Yesu ifanye kazi, damu yako Jehova unioshe, damu yako Yesu unioshe.
Holy Ghost. Mpendwa, Haya maombi yatoke ndani ya moyo wako. Amen.
Amen.
Moyo wako ubaki kuwa nyeupe.
Amen.
Ili maombi yako imufikie.
Amen.
Kitabu cha Mathayo inasema 5:8 inasema wenye moyo safi ndio watamuona. Hiyo moyo wako usijihukumu. Usijihukumu. Amen.
Amen.
Usijihukumu tena. Usijihukumu tena. Mungu yuko.
Amen.
Ndio kazi alikuja kufanya.
Amen.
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 Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo kumuona Mungu, Mungu akinisaidia nitakuja kufunza Jumapili. Kumuona Mungu hawezi kuishi. Hawezi, hakuna mtu ameshawahi kuona Mungu. Lakini inatakiwa kujua Mungu ni nani. Amen.
Amen.
Mungu ni nani? Mungu ni neno. Neno ni sheria. Sheria ni ukweli. Kwa sababu yeye ni kweli. Usipokuwa na ukweli hawezi kuona Mungu.
Amen.
Hawezi kuwa na upendo. Moyo wako Mungu hautakasi.
Amen.
Inaweza kuwa mapito mingi unayopitia, njia wanaopitia ni hiyo ya hiyo tabia ambaye kwako unaweza kuona ni sawa, lakini si wewe. Kuna watu wanaopata faida zaidi wakati unaumia, wakati unalialia, wao wanapata faida. Siku ya leo Yesu anakukomboa.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema leo, Yesu ananikomboa.
Leo Yesu ananikomboa.
Sasa sikiliza kwa kumalizia, Isaya 43. Isaya 43 18 19.
Kitabu ni cha Isaya mlango 43 mstari wa 18 hadi 19. Msiyakumbuke mambo ya kwanza.
Amen.
Amen.
Usiyakumbuke tena. Amen.
Amen.
Yale ulipitia usiyakumbuke tena. Amen.
Amen.
Baada ya maombi haya kuna njia Mungu anakuachia.
Amen.
Kuna vitu vilikuwa mbali Mungu anavisogeza.
Amen.
Aha.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Aha.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka.
Nani anakubali itachipuka? Kuna vitu vinachipuka kwa maisha yako.
Amen.
Wale wamesema amen wameingia kwa baraka.
Amen.
Aha.
Je, hamtalijua sasa?
Aha.
Nitafanya njia hata jangwani, na mito ya maji nyikani.
Aha. Amen.
Amen.
Kwa hiyo haya maombi sitakuombea. Haya maombi ni wewe wa kujiombea.
Amen.
Kwa sababu unazungumza na Mungu ya kwamba sitakumbuka tena yale nilikuwa nayo, vile niliingia mlango sitayakumbuka tena. Nina uhakika baada ya maombi haya kuna jambo Mungu anaenda kutenda.
Amen.
Kama unaamini, kuja tu kwa madhabahu haya, upige magoti kama vile tunavyoomba, anza kumwambia Jehova kile unachohitaji akutendee kwa maombi haya. Baada nitoe neno la unabii. Kuja tu, watu wote mkuje tu kwa madhabahu haya. Piga tu magoti pale, zungumza na Mungu wako kama vile Ana alikuwa tasa na utasa wake ulijulikana, alizarauliwa, alitusiwa, lakini alipojiunganisha kwa madhabahu ya Eli, Mungu alijibu maombi yake. Hakukumbuka tena yale machungu, hakukumbuka tena ile aibu, hakukumbuka tena yale mapito. Mungu alimpa mtoto, Mungu alimpa hitaji ya moyo wake. Nina uhakika na wewe pia una hitaji ya moyo wako. Mungu wangu akuone, Mungu wangu akujibu, Mungu wangu akutendee, Mungu wangu akubariki. Mwambie tu Mungu jambo moja, mwambie Mungu jambo Moja, mwambie Mungu jambo moja, ya kwamba Bwana, nimekuja kwako, nimekuja kuzungumza na wewe, ni siri ya moyo wangu. Yale nimepitia sitayapitia tena, yale nimepitia sitayapitia tena. Leo unaenda kutenda jambo, leo unaenda kutenda jambo katika maombi yangu. Yoyote ninayotoa kwa kinywa changu yanatimilika, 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 yanatimilika. Mungu akuheshimishe, Mungu akuone, Mungu akujibu, Mungu akutendee. Umwambie Bwana.